Kwenye nyumba ya kusubiri ama kwenye nyumba ya kungojea. Nikatafuta neno hili kwenye tafsiri yake, waiting room, chumba cha kusubiri. Ikanieleza ya kwamba ni mahali ambapo pametengwa kwa kusudi ya jambo fulani, a place set apart or aside for a particular purpose, a waiting room. Kanisa, nataka utembee na mimi. Siku moja, wakati ambapo nilitembea na askofu kwenye nchi ya Uhabeshi, tukakaa kule kwa wiki mbili. Zilipotimia siku zetu za kurejea nyumbani zikafika, masaa ya saa 4:30 tuliabiri ndege kutoka nchi ya Uhabeshi, Ethiopian Airline, kurejea nyumbani. Ikatuchukua masaa 2.5. Masaa ya saa 7 tulifika kwenye vilima fulani tukiwa angani. Mawimbi yalikuwa makali, and it was around Mount Kenya. Ndege ikajaa mtetemeko, na wakati ilikuwa na mtetemeko ilikuwa ina slow down. Kwa hivyo, kwa sababu ya mawimbi makali, tulichukua madakika kadhaa ambayo haikuwa ya kawaida kwa sababu ya mlima Kenya. Badala ya kutua saa 7 kamili tulitua saa 7:30. Tulipopita milima Kenya, tulikuwa kwenye milima ya Elementaita, ndege ikichukulia laini kule. Pia tukakuwa na taruba kwenye hiyo ndege, na ndege bado ilikuwa inashuka. Ndege ilikuwa kwa kiwango ya miles ya 36,000. Tukakuja nikaona vilima vya Narok, vilima Sangong hapa, ndege ikiwa chini kabisa mpaka kwenye uwanja. Na wakati ndege ilipotua kwenye uwanja, kila mtu alipiga makofi, asante Mungu, asante Mungu, thank you Lord, thank you Lord. Tukiwemo ndani ya ndege, we also said thank you Lord. Tulitoka kwenye ndege na mizigo yetu, tukaingia kwenye gari maalum linalofanya kazi kwa uwanja wa ndege kutuleta kwenye chumba fulani. Tukaingia pale. Tulipomaliza, ninakumbuka mahali pa mwisho kuona visa yangu, askofu alibaki pale, kaniambia, "Pastor, tangulia pale mbele." Kwa nini aliniambia hivyo? Kwa sababu familia yangu ilikuwa mbali, haingeweza kukuja kwa uwanja ndege kuningoja. Bishop was aware his family is at the waiting room, na akajua ya kwamba mimi ndio nitakuwa ishara tosha, watakaponiona mimi Wakajua baba wetu pia amefuata. Nikajikaza ndio huyo. Uso wangu ulipoona taifa la Kenya kwa waiting room, niliona watoto wa askofu macho yao yote ikiwa imeelekeza kwa lango kuu. Walijuaje tumetua kwenye uwanja wa ndege? Huo wameweka program ya kwamba ndege fulani itafika mahali fulani, iko na maana, iko departure, iko arrival. Waliona arrival, wakawa wameweka tiki, wakajua Ethiopian Airline 303 imetua, na wakajua hawa hapa ndio tunawangojea. Sema karibu mtu wa Mungu. Baada ya kunikaribisha mimi, macho ili expect kitu zaidi ya mimi. Baba yao mtumishi wa Mungu akiwa kuhani, kuna maneno anayoyatamka akiwa in the waiting room. Huduma, anajua ya kwamba kuna kitu kimefanyika katika maisha yake. Kuna kitu ambacho kando ya yeye kuishi miaka fulani, kuna jambo halikuwa limekamilika. He was in the waiting room. Ndugu Humphrey, mtumishi wa Mungu Simeon, anatamka nini
Na sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako
hapo? Sasa Bwana, sasa nani? Bwana, mruhusu mtumishi wako ambaye tulingoja kwa uwanja ndege kwa muda mrefu, therefore he is here. Ni njia gani ilibaki ya kwenda kulipa? Gari ilikuwa pale, kamkono kainuliwe, tulipe, tuondoke. Mtumishi wa Mungu baada ya huduma, baada ya kuweka Kristo wakfu, kuna kitu anatamka, Baba, sasa nimeona wokovu wako. What are you waiting in the waiting room? What are you waiting in your prayer room? In your life, what are you waiting? Kumbuka kuna kitu kimoja. Maisha haya ni kwa neema ya Mungu. Hata kama wewe uko na cheo, wewe ni kuhani kama Simeon, Daktari Sitati, what are you waiting? Finally, in the calling God is giving. Anasema sasa Bwana, mruhusu mtumishi wako apumzike kwa amani. Why? What I was waiting for, nimeona wokovu. Anasema nini ndugu?
ulioweka tayari machoni pa watu wote,
Umeweka tayari machoni pa watu wote. Umeweka watu wa mataifa watashuhudia ya kwamba Jehova anataka kuiweka wazi, watu wa mataifa washuhudie. Teremka.
nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa,
Nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa. Mpendwa, Wewe ndio umengoja vitu za mama. Wewe ndio umengoja vitu vya shangazi. Wewe ndio umengoja vitu vya grandmother. Wewe ndio umengoja ebihuli. Wewe ndio umengoja vitu ambavyo wanaweka vinaitwaje, nisaidie watu wa Mungu. Hivi vitu za ukoo wanaweka kwa mikono.
Bangili.
Huenda wewe ndio umengoja. Unajipiga kifua unasema, mimi mtashoni. Oh, huyu peke yake ndiye amebaki kufa. Ndio mimi nitawaswe. Kungoja vitu. What are you waiting in your Christian life? Mtumishi wa Mungu anasema, nuru, nimeiona nuru, nimeona mwangaza ambao watu wataokolewa kwayo, ambayo watu watainuliwa kwayo. What are you holding in your waiting room? Teremka ndugu,
Na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
utukufu ya watu wako Israeli. Musa, Mungu alimuita. Na kumbuka also Moses alichukuliwa kwenda the waiting room. Mungu alimshika mkono akamwambia, kuja kwa mlima. Mungu akamfunulia akamwambia Musa, tazama, tazama, Kanani ndiyo ile, Kanani ndiyo ile, hawa nuru, hawa utukufu ya wana wa ndio hiyo. Ukishikwa mkono leo in the waiting room, tatasilesa Mungu anaenda kukuonyesha nini. Yohana anasema alola likululia alinelilobali mpya naiona Yerusalemu mpya ambayo Mungu ameiweka tayari kwa minajili ya wateule. Watu wa Mungu, you are in the waiting room. What are you waiting? Was in the waiting room. Yeye alikuwa mtume. Nasikia vile maandiko inasema katika kitabu ya Matendo. Alikuwa ni mzee aliyejazwa Roho, lakini the Lord pushed him. Na katika waiting room mawe yalimpiga. Kumbe haikukuwa tu ni ile ninakongoja vile sisi tulingojwa kwenye uwanja ndege, kwa sababu mvua ingenyesha siku hiyo, akina mama Ernestine wangenyeshewa, but still they were to wait. Matendo ya Mitume inasema nini ndugu?
Matendo ya Mitume 7 kuanzia mstari wa 55, Biblia inasema hivi: lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Ndio. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu in the waiting room,
akakaza macho yake kama mbinguni,
akitazama mbinguni
akauona utukufu wa Mungu,
akauona utukufu wa Mungu,
na Yesu akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
na Yesu akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Naona mbingu zimefunguka
Nimeona mbingu zimefunguka.
na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Yeye akiwa waiting room alikuwa anapigwa mawe.
Ninaongea in the waiting room in a particular situation ya kwamba vitu they are not moving, but God has allowed you to be this waiting room. Stefano anasema akainua macho na tazama.
Akaona mbingu zimefunguka.
Wewe unapopiga magoti ukisema Bwana, ndugu Humphrey ameanza kitu mzuri about prayer. Unapopiga chini magoti in the waiting room, ukiinua macho yako, what do you see? What do you see? Yeye alikuwa Stefano, alikuwa anapigwa mawe, but aliona mbingu ikifunguka. Unaona mama mkwe, wewe unaona mjomba, wewe unaona bad in-laws, wewe unaona uchungu kiwango inataka ifike. Sikia vile maandiko inasema, mtumishi wa Mungu akiwa amejazwa Roho, ni lini utapiga magoti kwa maombi iwapo umejazwa Roho ambayo itasababisha mbingu kufunguka? Lini? Angalieni nabii wa Mungu Eliya. Mungu anampeleka the waiting room. Anapita njiani, wana wanapo wanamwambia wewe, wewe wacha kuambatana na huyu mtumishi, anaenda kuchukuliwa, anaenda kuchukuliwa, lakini anasema ninajua, lakini nitaenda. Manabii watakutana na wewe, hali zitakutana na wewe, wengine watataka kuvunja moyo, lakini tazama nabii wa Mungu vile anasema, mimi nitaenda, mimi nitaenda. He met the prophet. Mtumishi, are you aware? Hata usiambatane na yeye, wachana tu, wachana tu. Lakini alisema mimi, I will have to go in the waiting room. In the waiting room, there is a place of change. Mahali pa mabadiliko, it is in the waiting room. Hata wakati hata ndege imeanguka, hawatangaziangi watu wote, because not everybody in the airport is in the waiting room. Wanakujanga pale wanasema, samahani sana, Kenya Airways KQ 702 ambayo ilikuwa ifike saa 8, kuna jambo ambalo limetokea, na wale ambao walikuwa na wapendwa wao, tafadhali tunawaomba kujeni mahali fulani, ama magari ndio hili, ingieni ndani tuwaelekeze Hilton Hotel. Mkifika Hilton, tayari hema limejengwa, uambie kuna kitu kilichofanyika. They don't tell you in the airport. Kanisa, Bwana asifiwe. In the waiting room, hapo ndio Enoch alitembea, akatembea, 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 na maandiko inatuambia and he was no more. Wakati Yesu anapaa, anaambia wanafunzi wake, nendeni mkangoje. How did they wait?
Kuanzia mstari wa pili. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo,
Naye Yohana aliposikia matendo yake Kristo,
alituma wanafunzi wake kumuuliza,
alituma wanafunzi wake, nendeni mkaniulizie,
wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
je, wewe ndiye yule ajaye ama tuendelee kungoja?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona.
nendeni mwende mkamwelezee Yohana Mbatizaji mambo haya.
Vipofu wanapata kuona,
Vipofu wanapata kuona,
viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa,
viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia,
viziwi wanasikia, wafu wafufuliwa,
wafu wafufuliwa,
na maskini wanahubiriwa habari njema.
na masikini wahubiriwa habari njema.
Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Naye awaye yote asiyechukizwa nao.
Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari ya Yohana,
Na hao walipokwenda sawa, Yesu alianza kuambia makutano habari za Yohana.
mlitoka kwenda nyikani kutazama nini?
Mlienda kutafuta nini? Kutazama nini? Ngoja hapo tu mtumishi. Hapo. Yohana Mbatizaji ambaye anasema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Akiwa waiting room, yeye ndiye anambatiza Yesu mpaka anashuhudia Roho wa Bwana akishuka juu yake, anasema ndio huyo. Basi kumbuka kuna kitu ilifanyika na Yohana. Huyu Yesu, huyu Yohana, utukufu unampita. Utukufu unampita. Yeye bado ako Yordani. Tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Overstay in the waiting room is dangerous. Yeye anasema kuna yule ajaye, hata kama na viatu vyake watu wa Mungu sistahili hata kugusa. Na ndio huyu Yohana, Yesu amekuja, Yohana amemuona, but kuna some things kept John the Baptist in the waiting room. Yesu ameenda, Herode anakuja kumtia barua Yohana. Yohana akifika huko anasema, wewe ni nini? Ni nini nasikia ati vipofu wanaona? Je, munena ndugu Joseph, mkimbiane mwende mniulizie kama yeye ndiye. Kama yeye ndiye. Vitu vimekupita. Ni nini when you are waiting in the waiting room? Ni nini hii? Utukufu ilikuja ikaacha Yohana. Mpaka Mungu akasababisha Herode amuweke gerezani. Ndio huyu sasa naona we, nimesikia habari, waliofungwa wanafunguliwa, wafu wanafunguliwa. Ni nini imekuweka in the waiting room hadi utukufu umekupita? Alituma wanafunzi wake, enda waniulizie, enda. Ni vyema to be an intercessor. It is good kukua katika nyumba ya Yuda, lakini kuwa makini, utukufu ndio ule unakuja. Be sensitive in the waiting room, for the glory of the Lord is coming back.
Nyala huibulala sijui kulikuwaje. Nyasaye, Roho wa Bwana, wewe utatumana nani kwenda wakuambie vipofu wanaona?
Oh, Yohana alituma wanafunzi wake.
Omba lakini umsikize Roho wa Mungu akikwambia ndoto, toka useme utukufu. Simeoni anasema sasa nimeuona, nimeona, nimeona, nimeona hii utukufu, nimeona hii wokovu. Mtumishi wako sasa Bwana anaweza ondoka kwa amani. Aliona mwizi akiwa msalabani, akaona, hata kama mimi ni mwizi, kuna kitu isiyo ya kawaida, kuna kitu isiyo ya kawaida hapa, kuna kitu my waiting room iko tabu, kuna kitu. Yesu, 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 Yesu akamwambia alasiri ya leo
Utakuwa pamoja nasi paradiso.
utakuwa na mimi wapi?
Paradiso.
Mwingine anasema unajiitaka mwana wa Mungu, sema sijui nini nini nini, sijui nini nini. I'm talking about the waiting in the waiting room. Ndani wewe mwenyewe, wale wanawali, unajua you can't be in the waiting room. Na wewe mwenyewe daktari, sitate, wewe mwenyewe utoboe taa, mafuta imwagike. Sasa badala ya wale wapumbavu kukua tano, wewe ndio umewafanya umekuwa sita. Ulitoboa taa. Ngoa baba, ngoa baba. No, ulikosa kujua kwamba umeshatoboa taa yako, mafuta inafanya nini? In the waiting room. Ni nini sasa katika wokovu wako? Saa hizi tarumbeta ikipigwa, unaweza ambia watu nimeona Mungu, nimeomba kuhusu kanisa ya Makao House of Grace, sasa nimeona. Mruhusu mtumishi wako, hata kama ninaenda ng'ambo, niende kwa amani. What is your final recommendation in the waiting room? Baba, niruhusu sasa, nimekuwa kiongozi hapa miaka 5, ruhusu mimi mtumishi wako kwa ile kazi niliyofanya. Roho wa Bwana, hata kama ni kuresign, ni resign kwa amani. Ya kwamba Mungu, hata leo kama ninaomba, but this is my final will. Kuhani alisema, nimeona utukufu wako Baba, niruhusu sasa. This is my final will. Watu wa Mungu, vitu vikiharibika Makao House of Grace, what is your final will concerning the servant of Yahweh in the house? In the waiting room. You are OB. Huko siwezi enda. Na pia aliambiwa, nani? Huyu mwenzake anaenda kutwaliwa. Arudi, akuje, anajua. Ndio maana pia wanasema mimi nitaenda.
Kama ni kumuomba Mungu, Mrs. Cornelius, nitamuomba Mungu. Mimi nitaenda. Mimi nitaenda. Siku hizi wanaabudu mashetani. Hakuna roho wa Mungu kule. Lakini mimi nitafanya nini? Nitaenda. Kwa sababu something can happen in your life in the waiting room. Wanafunzi walingojea wakiomba, wakisifu Bwana. Waiting room haikuangi maneno. Ukienda pale airport kwa waiting room, watu hawaongeangi sana. Kwanza wanatumianga ile lugha ambayo watu wengi hawaipendi, kwa sababu hii lugha lazima uko umeisoma. So unaonaga tu yaani hiyo ndege ati inatoka Cameroon, yes, Kenya Airways, zimebaki dakika 20 na unarudi kuja kukaa. Hautaki mambo mengi, una concentrate, you are waiting somebody. Hiyo ndio inakuanga ile kitu imekupeleka. In the waiting room ya airport hakunanga biscuit, hakunanga lollipop. Ati watu wako wana biscuit, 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 njugu, sisi, nani ana handkerchief, handkerchief, hata huko they don't talk mas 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 mas. Hizo stories sijui huwa zimekwama City Cabanas huko, ndio wale watu huwa wamebaki huko. Huko hawapiti kwenye lango kuu. Now that God has allowed you to be in the waiting. Mungu awabariki. Mungu wa amani awabariki.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Umejipata uko kwa waiting room unangojea biscuit. Hapa simu ndizi. Hatari sana. Hapo ndio giants wanaweza angukia. Giants wa kiroho wanaangukianga kwa waiting room, na wengine huzaliwa mahali pale. In the waiting room is where a spiritual giant are born, and spiritual giants wana fail in the waiting room because you don't know the time. Wale wanawali 10 hawakujua masaa, kwa sababu bi harusi, bwana harusi alifanya nini? Alichelewa. Hapo kuna watu walianguka. Nasema katika chumba cha kungojea kuna watu huzaliwa wa kiroho mahali pale, ambao ni watu shujaa wa kiroho, na kuna watu kufa wa kiroho mahali pale. The five wale ambao walikuwa pumbavu, mambo yao ilizimia pale, na the five ambao walikuwa wenye hekima in the waiting room waliweza kurise na wakaingia na bwana harusi.
Amen.
So ina depend the period ambao utakuwa waiting room, hakuna mtu anajua, ni Mungu peke yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So it will depend. It's only God who knows when to pick you from the waiting room. Ni Mungu. That's why huyu mzee alingojea kwa nyumba ya Bwana mpaka alikuwa mzee.
Yes.
Simeon alingojea, akangojea.
Yes.
In the waiting room Zakaria alingojea, akangojea, akangojea mpaka wakati wake ulipotimia wa kuenda kutoa dhabihu. Biblia inasema alipoingia mahali pale, Lakini mtoto wake huyu wakati ako kwa waiting room anapoteza Yesu, lakini hafahamu kama ni yeye wakati ameshika. In the waiting room. You can die in the waiting room. Pale Kenyatta daktari anajua pale kwa waiting room kuna mahali wagonjwa kufia mahali pale. Na kuna hapo unaweza fika na ukaona wagonjwa zaidi ukasema hapana, mimi narudi nyumbani nimepona. Unaenda hapo na malaria. Unapiga chapi ya homa. Unapata mtu amekufa, anakufa, anaenda. Msichana wangu alinitumia picha nyingine kwa WhatsApp. Akaniambia, dada, angalia kama ile kazi nafanya. Sikuangalia tena. Yaani unaweza fika mahali kwa waiting room uamke. Useme kuanzia leo nimeokoka na sitakaa hapa tena. The waiting room nitatoka.
Yes.
Umekuja hapa, this is a waiting room. Unaweza fikiria umekuja na shida zako na mtu amengoja hapa miaka 70 na anangoja siku yake. Inua Yesu mkono juu. Sitaki kuendeleza hiyo injili, nasikia kwamba ni kama Roho ananituma niendeleze, lakini kwamba nasikia iko sawa. In the waiting room.